Tuna matarajio makubwa sana kupitia mradi huu, kwa maana kwamba watoto wataandaliwa katika mazingira ambayo ni salama, lakini pia tunategemea watoto hao siku moja watakuja kuwa viongozi na baadaye watakuja kuwa wazazi ambao pia tunategemea tupate taifa ambalo litakuwa na weledi mkubwa. Kwa nafasi ya kipekee, nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa halmashauri yetu ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi na hivyo kutuzindulia mpango wetu huu wa makuzi na malezi ya mtoto.
Kwa ajili ya kutufungulia. Karibu sana.
Nadhani wataalamu wa afya mnafahamu vizuri kuhusu hii program, na kama alivyosema aliyetangulia kwamba ilizinduliwa kimkoa na tulipewa wasilisho ambalo lilikuwa linaongelea masuala mbalimbali ambayo kwa pamoja yanakuwa na manufaa kwenye makuzi ya mtoto. Na kitu kimoja ambacho nakikumbuka, walisema kwamba mtoto kati ya umri 0 mpaka miaka 8 kwamba ndio kipindi kinachomwandaa mtoto ambaye sasa anaenda kuwa mtu mzima. Kila atakachokipata katika kipindi hicho ndio kinamtafsiri atakuwa ni nani kwenye makuzi yake. Kwa hiyo, kwa sababu hii programu ina lengo la kuhakikisha kwamba inalenga masuala, mfano masuala ya lishe, kwa maana ya afya bora kwa mtoto na mama, lakini lishe ya kutosha kuanzia ujauzito ndio 0 mpaka miaka 8 na malezi kwa ujumla. Kwa hiyo kama wataalamu na wadau, kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha programu hii inafanikiwa katika halmashauri yetu, inafanikiwa katika wilaya yetu.
Namba 2, kuendeleza uwezo wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers. Hapa tutatoa mafunzo kwa CHW juu ya masuala ya MMAM ili waweze kuelimisha jamii na kutoa huduma sahihi kwa watoto. Lakini pia tutahimiza CHW kushirikiana na jamii katika kutoa elimu na huduma ya MMAM. Namba 3 ni kutoa elimu ngazi ya kata. Tutatoa elimu kwa maofisa wa kata kwa kufanya mikutano ya hadhara na kutoa maelekezo kuhusu utekelezaji wa huu mpango. Lakini pia tutasisitiza umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika programu hii. Lengo la nne ni usimamizi wa huduma ya chakula shuleni. Tutahakikisha huduma bora za chakula mashuleni na kuwaelimisha wazazi kuchangia chakula kwa kufuata kanuni za lishe. Lakini pia kusimamia ubora wa lishe mashuleni ili kuboresha ujifunzaji wa watoto. Lengo la tano ni kuandaa na kuzindua mpango mkakati. Tutaandaa mpango mkakati wa utekelezaji. Tutazindua mkakati wa utekelezaji kwa ngazi ya kata, vijiji, vitongoji hadi kaya. Lakini pia tutazindua mpango huu kwa kushirikiana na jamii na wadau wengine muhimu. Namba 6, uwezeshaji wa madiwani. Tutatoa mafunzo kwa madiwani kuhusu mpango ili waweze kutekeleza na kuhimiza utekelezaji wake katika jamii na serikali.
Tunayo furaha kubwa kwa kuzindulia mpango wetu wa makuzi na malezi ya mtoto, na hasa katika umri huu ambao umetajwa wa 0 mpaka miaka 8. Ni umri ambao ndio tunaandaa mtu mzima, tunaandaa viongozi wa kesho. Kwa hiyo tunaomba tu mgeni rasmi, katika yale ambayo tunapaswa yawemo katika utekelezaji wa kitabu hiki ambacho umekabidhiwa leo, ndio yale ambayo yakatekelezwe kweli. Lakini pia ni room nyingine ya wewe kuweza kufanya rejea ya yale ambayo yako katika mpango huu na kuona yanatekelezwa na matokeo chanya tuweze kuyaona. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na tuwaombe wadau msituchoke. Zaidi ya hiki ambacho leo tunakizindua, watoto huwa wana mambo mengi, na kwa sababu wana mambo mengi, wana mahitaji mengi.
Tuendelee kushikamana kwa ajili ya kuyatekeleza yale mahitaji ya watoto ambao tunapaswa tuwalinde na wawe salama kwa ajili ya ustawi wa taifa na jamii kwa ujumla.